Allahu Akbar.
Awali, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amefika nyumbani kwa marehemu kutoa pole kufuatia msiba huo na kueleza kuwa marehemu alikuwa ni kiongozi mwenye hekima na busara kipindi chote cha uongozi wake akiwa mtumishi ndani ya Chama cha Mapinduzi na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Aidha, Alhaji Hemed ameeleza kuwa marehemu alikuwa ni muumini wa umoja na mshikamano na kuwataka wafiwa kuendeleza mema hayo pamoja na kuwa na subira kipindi chote cha msiba na kuendelea kumwombea dua marehemu huyo.
Tukimuenzi mzee wetu, sababu mazuri anaenziwa, na yeye alikuwa akiyasimamia hayo, na sote tunaamini alikuwa ni muumini wa mashirikiano, muumini wa umoja, muumini wa kuwa karibu na watu. Kwa hiyo inshallah tumuombeeni sana Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake kama binadamu, na sisi sote kama kuna binadamu yoyote ambaye walikwazana kwa namna moja ama nyingine, basi tutamuombea na tunaendelea kumuombea, sote tumsame, na inshallah Mwenyezi Mungu ampokee akiwa amemridhia.
Akimwelezea marehemu Takrima aliyekuwa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar ndugu Vuai Ali Vuai amesema marehemu katika utumishi wake alikuwa ni kiongozi wa mfano ambaye alitumia elimu na uzoefu wake katika kukiletea maendeleo Chama cha Mapinduzi na taifa kwa ujumla.
Hatuwezi kusahau mchango wake kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu rahimu, mtu anayependa watu, ana mashirikiano makubwa yeye mwenyewe na watu wengine hata kama nje ya familia yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Hassan Mussa Takrima kwa kweli alifanya kazi ya kujitolea ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuitumikia kwa uadilifu mkubwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uadilifu mkubwa.
Marehemu katika uhai wake ameshika nyadhifa mbalimbali ikiwemo naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar, mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba na mkuu wa wilaya ya Magharibi B. Marehemu Hassan Mussa Takrima amefariki usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake Fuoni Meli Tano na kuzikwa kijijini kwao Makunduchi Miwaleni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikiripoti Abdurrahim Khamis.